Na mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Ikiwa leo ni Jumatano, kama kawaida ndani ya Sema na Citizen Jumatano tunakuwa na jukwaa la afya, na wakati ndio huu umewadia sasa kuingia kwenye jukwaa la afya hii leo tukiwa tunazungumzia maradhi ya kifafa. Na ndani ya studio wageni wangu tayari wameshafika. Ninaye Frederick Beuchi ambaye yeye ni mwanaharakati wa kuhamasisha kuhusiana na ugonjwa wa kifafa. Sally Njenga anaugua kifafa, atatueleza tu kwa kina safari yake akiwa na ugonjwa huu na changamoto anazopitia, na bila kumwacha kando daktari, maanake tunajua jukwaa la afya halikamiliki bila ya kuwa na daktari ndani ya studio. Na hii leo tumebahatika kuwa na Dr. Eddie Chengo, yeye ni mtaalam ambaye anahusiana zaidi na tatizo hili la maradhi ya kifafa. Kwa hivyo iwapo utakuwa una swali lolote ambalo ungependa kupata jibu wakati ndio huu, muulize daktari chochote. Iwapo wewe pengine unaugua maradhi haya ama una mtu ambaye anaugua na kuna mambo mawili matatu ambayo huyaelewi vizuri, chukua fursa hii umuulize daktari, na bila shaka baadaye tutampatia fursa ya kuweza kujibu maswali yenu. Kwanza niwakaribishe sana wageni wangu ndani ya studio.
Asante sana.
Asante sana.
Sana.
Pembezoni pale kama nilivyosema ni Frederick Beuchi, Sally Njenga na Daktari Eddie Chengo. Karibuni. Sally, msichana mrembo, lakini tunaambiwa kwamba unaugua maradhi ya kifafa. Ulijuaje juaje kwamba unaugua maradhi ya kifafa?
Nilijua miaka 19 iliyopita. Nilikuwa ngali 12.
Ukiwa na miaka mingapi? Aha.
Safari imekuwa refu lakini nimebarikiwa kuwa na familia ambayo ilini support sana. Niligonjeka nikiwa darasa la 7, lakini niliambiwa nikiwa kidato cha pili.
Kumaanisha kwamba kuanzia darasa la 7 ulikuwa tayari umeshapatikana na ugonjwa wa kifafa.
Ndio?
Na
Like, madaktari mnamo nilipokuwa darasa la 7 hawakuniambia, waliniambia natibiwa phobia ambayo ilikuwa imesababishwa na ndio wajue siku ya kwanza ninaugua ugonjwa wa kifafa. Nilianguka shule na kulikuwa na mbwa za shule. So nikaambiwa natibiwa ile uoga. Kwa hivyo ile miaka yote madaktari walikuwa tu wananiambia nikunywe dawa, ile uoga itakuja ikaisha. Lakini sasa nikiwa kidato cha pili ndipo niliambiwa niko na kifafa na nitameza tembe maisha yangu yote.
Sawa, tutarudi kwako utueleze zaidi, manake watu tayari wanataka kuelewa vizuri kuhusiana na safari yako, lakini kwanza nadhani ni muhimu tuelewe kifafa ni nini haswa, na nitalitupa swali hilo kwako daktari.
Asante sana Mwanahamisi. Kifafa ni ugonjwa wa ubongo. Ni ugonjwa ambao huwa kwa muda mchache tu huwa unapelekea mtu kupoteza fahamu na kuwa na tabia, vitendo ama hisia ambazo sio za kawaida. Kwa hivyo dalili za kifafa ni nyingi. Sio tu kuanguka kama vile tunavyoona. Mara nyingi huwa tunaamini kuwa mtu mpaka aanguke, ajiume, pengine afafatike, kutupa ile mikono na miguu na mambo kama hayo. Lakini sio lazima hivyo. Mara nyingine tu kwa muda mchache kutakuwa na hizo hisia, tabia ama kitendo ambacho sio cha kawaida. Mara nyingine hata unaweza usipoteze fahamu pia. Kuna wengine huwa hawapotezi fahamu, wanajua haswa hiki kinaendelea, lakini kuna kitu hiki siwezi kukizuia. Kwa mfano, kuna watu ambao anakuwa tu anatetema mkono, hawezi kuuzuia, lakini anafahamu kuwa mkono wangu sasa unatetema, na mara nyingine hizo huwa dalili za kifafa. Lakini ningependa tu kutoa tahadhari pia kwa wale ambao wanatuangalia, ni kuwa kifafa sio dalili moja. So usiteteme mkono peke yake ukasema nina kifafa.
Umefanya vizuri daktari, manake mara nyingi tunapozungumza hapa katika jukwaa la afya utakuta mtu amehisi dalili hiyo siku moja, anaanza kukuuliza mimi natetema mkono, naweza kuwa nina kifafa? Kwa hivyo tahadhari umeitoa mapema.
Nimeitoa na mapema utagoogle alafu utajiona una kifafa sasa hivi. La hasha, lazima daktari achanganye zile dalili 1, 2, 3, halafu na mazingira tofauti tofauti ya kile kitendo kinatokea wakati Gani, zile hisia zinatokea wakati gani, ama ile tabia inatokea wakati gani, mazingira yake, alafu tunasema basi hii ndio ni shida ya kifafa, halafu mtu anakula dawa. Na ni ukweli kuwa kuna wengine watakula dawa maisha yao yote, wengine hawatakula dawa maisha yao yote, kwa sababu kifafa kiko aina nyingi. Kuna zaidi ya aina 40 za kifafa na zaidi makundi 30 zinaitwa syndromes, ambazo tunaweza tukasema hii ukweli kabisa ukitumia dawa muda mfupi itaweza kukuacha. Hii ni lazima utakula dawa maisha yako yote. Hizi syndromes hizi mara nyingine hata usipokutumia dawa kwa sababu moja ama nyingine itaweza kuisha baada ya miaka fulani. Zinaitwa self-limiting, ambazo huwa zinaisha tu kwa wakati umri fulani ukifika.
Sasa daktari, pengine tupe takwimu za ugonjwa huu humu nchini, idadi ya watu ambao wameathirika na kifafa iko namna gani? Na katika hizi aina ambao umetuambia ni zaidi ya 30, ni zipi ambazo ziko sana, zinajitokeza sana katika idadi ya wale watu ambao wamefanyiwa utafiti?
Asante, swali zuri sana hilo. Kwanza mimi naweza sema kifafa ni janga la kitaifa. Kwa sababu katika watu 100, mmoja mpaka wawili wao wana kifafa na wanafaa kutumia dawa. Huyu mmoja mpaka wawili wanafaa kutumia dawa, hata kama hawatumii tu kwa sababu pengine labda hawajapata hospitali ama hawajapata ile taratibu vizuri, lakini wanafaa kutumia dawa. Na ukichukua wale ambao wana tu ile long term ama ile kifafa muda mrefu, wanafika mpaka watatu kati ya 100. Kwa hivyo ile tunaita active epilepsy ni wawili kati ya 100, mmoja mpaka wawili kati ya 100. Hilo si janga la kitaifa kweli?
Watu wengi.
Hao ni watu wengi sana. Na aina ile ambayo iko zaidi ni ile ambayo huwa ni wale ambao wanaanguka na kufafatika, ile ambayo tunaiona na macho ndio ambao wanaonekana wako wengi. Lakini tafiti pia kadiri zinavyozidi kufanywa zinaonyesha kuwa zile aina za hisia na tabia pia nazo ziko juu, zinafika karibu 40%, hata sehemu nyingine pengine 50%. Kwa sababu pengine unipe ruhusa tu Mwanahamisi nizungumze kuhusu hisia kwa mfano. Zile kifafa ambacho kinakuja, unajua hisia tuko nazo tano. So kuna kuona, kusikia, kunusa na vitu kama hivyo.
Kuonja.
Kuonja, kusikia pia ile zile za ndani, pengine mtu anahisi njaa na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuna wale baadhi ya watu ambao watakuwa yeye kwa muda mchache tu anaona vitu ambavyo si vya kawaida. So anaweza kuona kitu ambacho watu wengine hawakioni, ama kalamu imegeuka imekuwa nyoka, ama anaona nyota nyota na mambo kama hayo. Hiyo ni hisia kuona. Kusikia, wanaweza sikia sauti, wengine wanasikia harufu ambazo si za kawaida, wengine wanasikia wasiwasi, wanahisi uoga, ana
Harufu zisizo za kawaida kama nini pengine?
odd smell tu, unaweza sikia harufu kitu kinanuka vibaya ghafla tu, unasikia kama kina kabisa.
Kinakuja kinakufanya, kinakupa tafrani.
Halafu na watu wengine hawasikii, wewe peke yako ndio unasikia. Wengine akasikia hata kuhisi kama kutoa kitu ambacho amekila, nasikia kitu kinapanda juu kwenye roho, kama ambaye atakitoa, kama ambaye kitu kina mzonga mawazo, na anafahamu kuwa kitu hiki sahihi kinakuja. Halafu baadaye kwa muda tu dakika moja dakika mbili anarudi huko sawa. Mara nyingine huwa baada ya hapo amechoka kidogo, ama anahisi kuwa siko kawaida, nasikia pengine kwenda kulala na mambo kama hayo. Kwa hivyo na hizo ziko, kunazo nyingine, kwa mfano zile aina za watoto wadogo za kifafa ambazo mtoto anapoteza fahamu kwa sekunde tu, mara nyingine hata sekunde 3. So mtoto yule, na kama hizo aina hiyo ya kifafa inatokea mara nyingi, huwa inakosa kueleweka. Unaweza kusema mtoto huyu ana tabia mbaya, mtoto huyu ana tabia ni mjeuri, kwa sababu wewe unaweza mtuma kitu ukamwambia nichukulie kwa mfano sukari, na ile ukisema sukari yeye amepoteza fahamu na hajui kama amepoteza fahamu. Neno jingine atasikia nenda, anakuja na kijiko kwa sababu unapika. So wewe utasema wewe nakutuma husikii, lakini hata mara nyingine utamchapa kwa sababu utasema ni mjeuri, lakini hakujua. Na inatokea zaidi mara nyingine aina hiyo ya kifafa inaitwa childhood absence seizures ama epilepsy, inaweza tokea hata mara 100 kwa siku. Kwa hivyo mtoto yule nyumbani ataitwa mjeuri, akifika skuli mwalimu atamuita mjeuri, wenzake watakata kucheza na yeye kwa sababu kama ni lengalenga yeye ndio atalengwa. Kama ni football yeye ndio atakayefungwa. Kwa hivyo kama ni boli aende akafunge yeye litamponyoka kwa sababu fahamu kidogo inampotea.
Sasa umetueleza hizo baadhi, pengine ni kitu gani ambacho kinachangia? Tuanze na hiyo ya watoto mwanzo.
Wow. Hii ya watoto huwa ni ya, naweza nikasema ni zile misingi ya kijeni, yani genetics. Hususan tukizungumza kuhusu childhood absence epilepsy.
Ina misingi ya kijeni, huwa ni ile ambayo inaweza ukaipata kwenye ukoo fulani, yani kwenye familia, kitu kama hicho. Nyingine huwa ni kama mtu ameumia kichwa ama kuna shida ya jeraha ambalo limetokea kwenye ubongo kwa sababu yoyote ile. Lakini kama hii mara nyingi kuweza kuwa hutaona jeraha. Mtoto huyu atazaliwa vizuri, mtoto yule kila kitu kitakuwa kiko sawa, halafu baadaye ikifika miaka 3, 4, 5, ile school, ile wakati kama mtoto anaenda skuli, hapo unaanza kumuona anaanza kuwa na hivyo vitabia. Na mara huwa sasa hiyo sababu zake inakuwa hiyo. Kama utanipatia ruhusa kidogo nizungumze kuhusu sababu ama zile vitu ambavyo vinachangia mtu kupata kifafa. Tukianzia tu tukifikiria ubongo, kwa sababu ni shida ya ubongo, tufikirie ubongo unaanza kuumia kutoka wapi? Kutoka mtoto akizaliwa. Kwa hivyo mtoto akizaliwa, majeraha ambayo anaweza kuyapata wakati pengine mzazi anajifungua pale, inaweza ikachangia mtoto akapata kifafa. Kadiri anavyozidi kukua, kuna hayo magonjwa, kwa mfano kama malaria kali ya ubongo ambayo inashika watoto wa miaka 2 pengine hata chini ya hapo, ambayo inaitwa cerebral malaria, ama magonjwa kama meningitis, encephalitis na magonjwa mengine mengi tu ambayo yataweza kuathiri ubongo, mara nyingine yanaweza akachangia mtu akapata ugonjwa wa kifafa. Majeraha kadiri mtu anavyozidi kukua, aidha kwa sababu ya ajali ama ameanguka kutoka juu, na yanaweza kuumiza ubongo, yanaweza akachangia. Uvimbe wa ubongo mara nyingine inaweza kuchangia. Na kadiri umri unavyozidi kukua pia yako yale magonjwa ambayo mara nyingine kwa sababu ya umri, kwa mfano kama hypertension, pressure imepanda juu, mtu akapata stroke. Ile stroke mara nyingine baada ya hapo mtu anaweza akapata ile hali ya ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo sababu ni nyingi, tufikirie kitu chochote kile ambacho kinaweza kuumiza ubongo. Halafu pia tufikirie wale ambao tu wameumbwa hivyo hivyo. Hatuchagui kuumbwa. Unaweza kuumbwa na vidole 6 na hukuchagua. Kwa vile pia ubongo mara nyingine unaweza kuumbika vibaya na ukapata ugonjwa wa kifafa.
Daktari, kuna swala ama dhana watu wanasema kwamba mtoto atakapokuwa ni mgonjwa pengine ana homa alafu joto likapanda sana, kuna watoto wengine ambao wanaanza kupata hiyo inaweza kuwa pia ni dalili moja ya kifafa ama ni nini?
Fafatika. Hiyo ni kufafatika kwa sababu ya joto. Ni aina ya kufafatika. Naweza iweka mabano kifafa kwa sababu hiyo iko self limited, yani inaisha ikifika miaka 6 imepotea. Lakini ikiendelea baada ya miaka 6 hata ukiwa na joto tutaanza kukutibu kifafa.
Itabidi ufanywe hivyo. Sawa sawa, tarudi kwako manake umeanza mazungumzo vizuri mpaka tunatamani tuendelee tu tukupate kujua mengi kuhusiana na kifafa.
Asante.
Lakini Frederick yuko hapa, yeye ni mwanaharakati wa kuhamasisha kuhusiana na ugonjwa wa kifafa.
Asante.
Pengine ilikuwaje kuwaje ukaamua kuingia katika shughuli ya wanaharakati na ikawaje mpaka ukachaguliwa kuwa katibu katika bodi ambayo inadhibiti na kuhamasisha umma kuhusiana na maradhi ya kifafa?
Mimi kwanza, Mwanamisi ni mlezi. Dadangu ambaye alizaliwa alipofika miaka 2 akapatwa na ugonjwa wa malaria na ikazidi akapata hiyo cerebral malaria. Na baadaye tukatibu malaria, lakini tayari ilikuwa imeathiri ubongo, kwa hivyo ikamwachia hiyo hali ya kifafa. Na dalili zilianza kujitokeza kama vile ambavyo daktari anasema, lakini kwetu sisi ilikuwa ni jambo ambalo hatungefikiria ya kwamba mmoja wetu katika familia angewahi patwa na hali kama hiyo. Mtaani kwetu, mimi ni mkazi wa Kwale, Mazeras. Mtaani tulikuwa tunajua mtu mmoja tu ambaye yuko na hali hii ya kifafa. Na alikuwa anajulikana na kila mtu. Kwa hivyo ni hali ambayo sisi hata katika mawazo yetu tulikuwa tunajua kabisa haiwezi ikapata watu wengine katika familia. Lilipotokea na lilipotukuta, sasa tukaanza kusikia pia vile ambavyo jamii walikuwa wanasema kuhusiana na ule mtu mmoja. Hapo sasa mambo ya dhana na itikadi ambazo zipo ya kwamba tumemweka dada yetu kiti, sijui tupate utajiri, tumemtoa kafara, mambo sijui yamerogwa na uchawi na mambo kama hayo.
Mmemtoa kafara.
Sasa yalipokuwa yanazidi, hayo maneno yalikuwa hayatusaidii, maana dada yetu anaendelea kuumia na sisi tunataka kuona vile ambavyo atasaidika. Kwa hivyo ndio hapo sasa nikajitolea, nikasema nitajaribu nione ni jinsi gani nitajifunza kuhusiana na hii hali ili nimsaidie huyu dada na wengine ambao wameathirika na hali hii ya kifafa.
Ulikuwa na umri gani hapa?
Mimi binafsi tayari nilikuwa umri wa kama miaka 25 hivi, kwa sababu nilikuwa tayari nimeanza kufanya kazi mahali na ile kazi ikabidi niwache kwa Kwa sababu ya ule uzito ambao nilikuwa naona mama anapitia akijaribu vile atakavyoweza kumsaidia dada yetu. Dada yetu alikuwa anapata mshtuko wa kuanguka kila baada ya dakika 20. Sasa kama ni kila baada ya dakika 20, unajiuliza utafanya shughuli za nyumbani ama akishaamka utaenda kukaa naye. Sisi tulikuwa tukitoka tukirudi jioni tunaona ana majeraha kila mahali. Na tukaona pia mama alikuwa ameanza kuingia kwenye msongo wa mawazo. Asijue mtu wa kumwelezea. Anafikiria ndugu zake sisi labda mama hamwangalii vizuri, lakini kwa sababu ya ule uzito ile hali ilivyokuwa, ndo nikaacha kila kitu kuja kukaa nyumbani kuona jinsi ambavyo tutamfuatilia na matibabu. Baadaye mwaka wa 2013 ndio nikasikia kwamba Nairobi kutakuwa na medical camp ya kwanza kabisa ya kutibu hali hii ya kifafa, na ilikuwa imewekwa pamoja na hili shirika la National Epilepsy Coordination Committee. Ndio nikaja. Huo ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kuweza kushirikiana na hilo shirika, na hapo ndipo nilipompata pia Dr. Eddie Chengo ambaye amekuwa akimtibu dadangu sasa kwa zaidi ya miaka 15. Yuko na miaka 16 na hajaanguka zaidi ya miaka 6 sasa. Na hapo ndio wanaharakati wa kuhamasisha sasa ulipoanza.
Na pengine dadako wakati anapopatwa na hiyo attack anakuwa namna gani? Hapo awali ilikuwa iko vipi?
Awali ni kwamba kwanza yeye alianza na hii ya kuzubaa. Yaani unaweza kuwa unaongea naye alafu kidogo akapoteza fahamu. Kisha baadaye ikafika ya kwamba ilikuwa ni mkono mmoja tu, saa ingine kiungo tu cha mwili kinaanza kutetemeka. Alafu baadaye ikazidi sasa ikawa anashtuka, alafu ni kama viungo vinalegea, alafu anaanguka. Kisha baadaye ikaendelea ikafika ya kwamba atatoa sauti kabla ya ule mshtuko wa kuanguka, alafu akianguka chini viungo vyake vitaonyesha kama kukakamaa vile, alafu atatoa macho, utaona kama povu linatoka kwa mdomo, alafu anafafatika sasa kwa muda, alafu inaisha. Ikiisha anaweza kaa muda tena, alafu ikarudi. Na ikawa inajirudia hivyo. Kwa hivyo hizo ndizo dalili ambazo zilikuwa zinatokea kwa mara nyingi sana wakati ambapo alikuwa hiyo hali ikimpata.
Okay. Tutarudi utueleze zaidi. Na umetuambia kwamba kwa muda wa miaka 6 sasa hajakuwa akianguka.
Kabisa.
Lakini ana dalili zozote ambazo zinaonyesha mnajua kwamba huyu dada yetu bado ni mgonjwa ama yuko sawa kabisa?
Zipo dalili na amekuwa akitumia dawa kwa muda, na dawa ndizo zimemsaidia kudhibiti hiyo hali ya kuanguka. Kwa sasa nikisema ya kwamba hajaanguka ni kumaanisha ya kwamba ile hali ya kuanguka mara kwa mara haipo. Lakini kuna wakati mwingine kule kutetemeka ama kuzubaa kidogo huwa kunatokea. Licha ya hivyo, daktari labda ataliongelea kwa undani zaidi, hata wakati ambapo mtu anatumia dawa huwa kuna mambo yale ambayo tunaita triggers ama ambayo yanaweza yakachangia hata kama mtu anatumia dawa. Kwa upande wa dadangu, yeye kwa sasa ingawaje tumeweza kudhibiti hiyo hali, lakini akiwa na furaha nyingi zaidi atashtuka na ataanguka. Akiwa amekasirishwa zaidi pia hiyo hali itamjia. Alafu hivi karibuni, kwa sababu ameendelea kukua kwa umri, wakati amefikia ule wakati wake wa kupata hedhi, yale mabadiliko yanayotokea katika mwili wake huwa wakati mwingine pia yanachangia. Lakini si kusema ya kwamba ati hali ya kifafa haijapungua ama hatujaidhibiti. Ni hayo mambo, na kwa sababu tumeyajua, basi yakikaribia huwa kama kwa mfano nikimnunulia zawadi, siendi nikimsurprise nikimwambia surprise, kwa sababu anaweza italeta balaa.
Utaleta balaa.
Utakiweka nafasi ikipatikana, ataona kumbe nimenunuliwa nguo mpya, na haitamshtua ama haitampatia furaha ya kupitiliza. Naam.
Daktari, pengine turudi kumzungumza kuhusu dadake. Ile hali aliyonayo, maanake amesema ni cerebral, si ndio?
Alipata malaria kali ya ubongo.
Ehe. Ukiangalia utafiti ama idadi ya watu ambao wanapata aina hii ya kifafa humu nchini iko kwa kiwango gani, na pengine ni katika eneo gani ambako visa kama hivi vinaripotiwa sana?
Ukiangalia zile tafiti ambazo zimefanywa hususan Kilifi kuhusu matokeo ambayo yanatokea baada ya malaria kali ya ubongo, huwa yanaonekana inafika hata 30% hapo, kwengine inaweza fika pengine chini ya hapo kama 15% hivi. Kwa hivyo inategemea, sio watu wote ambao watapata cerebral malaria pia watapata ugonjwa wa kifafa.
Kifafa.
Wengine wanapata tu mambo tofauti, pengine atakuwa kidogo anakuwa kidogo anasoma kwa pole pole. Unaona, kwa mfano kama madarasa anaenda pole pole, haendi kama vile wenzake watakavyoenda. Wengine wanakuwa pengine na athari za kuwa na tabia ambazo pengine labda sio za kawaida, inabidi umdhibiti na dawa kwa sababu pengine anakuwa na utukutu wa kupitiliza zaidi. Kwa hivyo zile effects ama zile athari za ugonjwa wa malaria kali ya ubongo ziko tofauti, kifafa ikiwa mojawapo. Yep. Na kama vile ulivyokuwa unasema, ulivyokuwa unauliza Mwana Hamisi kuwa kule vijijini sana sana ndio inaonekana kuwa watu wengi wanapata kifafa kule, kwa sababu zile sababu za ugonjwa wa kifafa ama zile risk factors ukipenda, zile vitu ambazo zinachangia mtu kupata kifafa kule vijijini hazijathibitiwa vilivyo. Unaona, kwa mfano tuchukulie tu hata kama hiyo malaria yenyewe, sio rahisi kule vijijini watu kulala na neti ya kuzuia mbu, hususan wakati ambao pengine labda kama ya maeneo kama ya pwani na sehemu nyingine ambayo joto ni kali, ukijifunika ile neti ama ukiweka ile neti unajisikia kama ambaye hupati pumzi.
Mbali na hivyo daktari, pia kuna dhana, kuna wakati watu walipelekewa neti wakasema neti zinawaminya.
Kuna ni ukweli. Nakumbuka ni ukweli, ni kwa sababu wajua sasa hupati hewa. Unajua pia usingizi tu, usingizi kunayo ratiba ya mtu kuwa na usingizi mzuri. Sijui niite ratiba ama niite vipi, lakini ile sleep yenyewe inataka mazingira mazuri. So mazingira ya kwanza ni kuwa lazima kuwe kuna hewa ya kutosha. Hakikisha kuwa chumba chako umekifungua kama una madirisha, na unakuta vijijini kwetu kule nyumba zetu kwanza hazina madirisha tayari. Na zimejengwa bila, kila kitu kimezibwa. Halafu sasa ukimuongezea neti na hilo joto, utaota ndoto mbaya, utasema kuwa hapa kuna mashetani, lakini ni kwa sababu ya kuwa tu hakuna hewa ya kutosha, ndio unapata zile jinamizi, unaanza kusingizia neti, lakini sio neti. Halafu pia kuna kitu chingine tu niruhusu niseme hii. Pia katika kulala, unajua kulala tu flat pia sio vizuri. Ama kulala miguu ikiwa iko juu pia sio vizuri, utaota ndoto mbaya. Ukilala ukiwa na pilo huwa kidogo kuna utalala usingizi mzuri. Kwa sababu sasa ukilala ukiwa unaangalia kwenda juu, chakula chote sasa utaanza kupata shida pia wakati huo.
Juu.
Na mara nyingine hizo ndio ni sababu ambazo tunasema tunaminywa usiku.
Sawa sawa. Tumetambua aina ya kifafa ambacho dadake Frederick anaugua. Pengine tuje kwako Sally. Wewe unasema ulijua kwamba una hali hii ulipofika sekondari.
Ndio.
Na pengine walikueleza aina yako ya kifafa ni aina gani na inasababishwa na nini?
Ndio. Acha nianze na inasababishwa na nini. Mwanzo nilikuwa kwa familia yetu, sasa tuko wawili ambao tuko na ugonjwa wa kifafa. Kwa hivyo sasa tunasema ni genetic, lakini mwanzo nilikuwa peke yangu na hakukuwa na mtu mwingine kwa familia. Kwa hivyo tulisema ni idiopathic, ijulikani ilitoka wapi. Juu umezaliwa ulikuwa sawa, hujae gonjeka, hakuna brain injury, hatukuwa na kitu yoyote ya yenye ingefanya tujue ni genetic. Lakini venye huyu mwingine aligonjeka, tulijua sasa iko kwa familia. Yangu ni juvenile myoclonic epilepsy, kaa hiyo ya watoto. Sipotezi fahamu. Nadhani nimepoteza fahamu mara mbili pekee kwa tangu nigonjeke. Na hizo ni severe cases kwenye ni vitu zingine zimesababisha. Naanguka tu, ni kama unaona, naweza elezeaje venye mtu utegwa unaanguka hivyo tu. Lakini naweza jua Kabla hata nigonjeke, kuelewa kifafa ni muhimu. Venye Fred amesema kujua triggers zako. Amesema ya dada yake ni kufurahi sana, yangu ni stress. Leo tukue kazi, nisikie ni kama nimechoka sana na mwili yangu inaweza translate stress ka vitu mingi. Nimeshinda kwa nyumba, nimefua, nimeosha sijui nini, mwili yangu imechoka. Hiyo ni stress kwangu. Kuna kitu nafikiria ni ifikirie ni overthink, hiyo ni stress. So hiyo kwangu that's a major trigger. Uzuri wa kuielewa ni ukishaelewa we mwenyewe trigger yako ni nini, you are able to control. Ndio maana saa hii hata saa najua yangu, naweza enda kazi, nilimaliza shule. Nadhani kuielewa hiyo tu, kujua trigger yako. Na pia sidhani type ina matter sana. Trigger yako kuielewa juu ikishakuja ugonjwa, unajua ni sawa, mi niko na kifafa, hiyo ni ulemavu, lakini kila mtu ako na ulemavu wake.
Kweli.
Kwa hivyo kila mtu aangalie ulemavu yake. Kuna mwenye yake ni spiritual, wewe uendangi kanisa. So kila mtu angalie ulemavu, wache kuitake ati that seriously. Ni aje tunaweza isolve?
Sawa sawa. Sasa mimi nataka nijue, umesema kwamba yako huwa unaelewa kwamba kuna vitu ambavyo vinachochea, utajuazi hapa nikiendelea kufanya hivi nitapata attack. Itakapokuja kwako, pengine kuna wakati hukuweza kujicontrol, umefanya kazi nyingi, umechoka, ukimaliza mtu akaja akakuletea na stress, kitambo uje uanze kufikiria kwamba nikiziingiza hizi stress kwa akili yangu nitapata hii hali yangu. Inapotokea huwa ni kitu gani kinajionyesha katika mwili wako ama katika mazingira yako?
Kitu ya kwanza, mwili yangu itaanza kuniambia nitaumwa na kichwa. Hiyo headache si the normal venye mtu anaumangwa na kichwa. Najua exactly ni wapi hii part ya mbele inakwanga very very sharp pain. So nikisikia hiyo uchungu najua already tayari nafaa kuwa careful. If niko overworked, miguu yangu itaanza kufeel weak. If ina feel ni kama sina nguvu, inamaanisha if kuna mahali naweza keti, ni keti kabla nianguke. Ama niambie mtu mwenye ako karibu na mimi. Kwa hivyo imekuwa rahisi sana kucontrol. Juu sasa tayari najua ninasikia aje.
Sasa pale ambapo pengine miguu yako inaisha nguvu, unaanguka, unaanguka tu, lakini hupotezi fahamu.
Yangu siwezi.
Unaanguka, unajihisi kuchoka, alafu unachukua muda gani kurudi sawa?
Dakika 3 ni mingi. Nitakuwa nishaamka. Nitaanguka hiyo tu like in 3 minutes. Yes, nasikia tired but naweza amka na nisonge to a safe place. Maybe tu nitaketi for dakika kidogo na nitakuwa sawa. Yangu sijaiona imekawia. In 3 minutes.
Na ya ndugu yako huyo mwingine ambaye unasema pia na yeye ako naye, ni kama yako ama yake iko tofauti kidogo?
Actually we have the same exact same condition, lakini yake ni tofauti. Yake yeye nadhani yuanguka na ana mnaitanga nini ku Stephen?
Anakauka na
Anakakamaa, viungo vinakakamaa,
Yake ni tofauti kidogo, like
lakini hapotezi fahamu.
once in a while.
Okay. Daktari, umetuambia kwamba mtu yoyote anaweza kupata hiki kifafa, mbali na wale ambao wamezaliwa, wengine wale ambao wamerithi kutoka kwa familia. Ni vitu gani vingine ambavyo vinaweza kusababisha mtu kupata kifafa? Mtu yuko sawa tu, maanake kuna watu ambao tunajua wako sawa tu, lakini baadaye unakuja kusikia yule siku hizi ana ugonjwa wa kifafa. Huwa ni vitu gani huwa vinahatarisha?
Okay, asante sana, swali zuri. Pengine labda kabla sijajibu hilo swali, pengine tu ku flash kidogo vile Sally alikuwa anasema kuhusu ile aina yake ya kama ambaye ametegwa. Huwa wajua, kwa sababu mimi huwa naziona pia vile huwaga wanafanya. Na huwa mara nyingine huwa anashtuka, ni kama ambaye ana Kitu kama hiyo hivi. Anaruka tu, kitu kinamrusha tu.
Hata kama ameketi.
Hata kama ameketi kinaweza kumrusha, kama ameshika kitu kinaanguka. Na sana sana inatokea asubuhi kama ametoka kulala ama nyanda nyanda za asubuhi hapo huwa inaweza kutokea zaidi. Haimaanishi kuwa ati ni lazima itokee wakati huo, lakini mara nyingine huwa inatokea, mara nyingi inatokea wakati huo. Na
Na pengine unaweza dhani inachangiwa na nini? Chochote ambacho kinahusiana na ubongo wakati ule?
ni ubongo. Sasa mara nyingine huwa ni stress, mara nyingine ni huo ugonjwa wenyewe. Huo ugonjwa wenyewe una present hivyo tayari. Unaona? Lakini mara nyingine utamwona hata kama amesimama, kama hatazuiliwa anaweza kuanguka. Na ni kama ambaye ndio vile ambavyo amesema kuwa ni kama ambaye ametegwa. Lakini sasa ni hiyo kama kutetemeka hivi, anarushwa, ni kama ambaye umewekwa electric shock hivi. Unarushwa alafu unaanguka. Nikija kwa swali lako ni kuwa kama nilivyotangulia kusema, mtu yote anaweza kushikwa na kifafa wakati wote wa maisha yake. Kwa hivyo kuna baadhi ambao watakuwa hawakupata majeraha yoyote yale na itakuwa ni maumbile. Lakini pengine labda kuongezea kando hiyo, kuna yale magonjwa pia. Magonjwa pengine kama ya ambayo yanaweza yakachangia kifafa, kwa mfano kama nazita metabolic diseases ambazo tu kwa sababu moja ama nyingine ni kama athari yake. Unajua, kama vile ugonjwa wa sukari kwa mfano. Ukiwa umekushika, umekaa muda mrefu, na athari yake mara nyingine inaweza kuwa ni kidonda ambacho hakipoi. Kwa hivyo yako magonjwa mengine ambayo pia mtu anaweza akayapata ikawa athari yake baadaye ni ile kufafatika ama ni ule ugonjwa wa kifafa, hususan kwa watu ambao ni watu wazima. Lakini kiujumla ni kuwa kuna zile sababu ambazo tunazijua kwa majeraha, aidha magonjwa, aidha majeraha, ama ajali, ama sasa hizi za urithi, ama hizi genetic predisposition ambazo tu watu tayari misingi yao ya kijeni ama hizo genetics zao zimeenda, badala mahali paumbike hivi panaumbika tofauti.
Ajali.
So hapo hizo kemikali kwenye hiyo sehemu ya ubongo haipeleki salamu vizuri, halafu unapata hiyo dalili ya ugonjwa wa kifafa.
Sawa sawa. Tarudi kwako pamoja na wenzako muweze kutueleza mengi tu. Kuna mtu hapa, watu washaanza kutuma maswali. Huyu mwingine ameandika witchcraft. Wengi wanaamini kwamba kifafa ni laana, ni kurogwa.
Dhana ni laana, kurogwa.
Tutarudi daktari utufafanulie, maanake kuna dhana nyingi tu ambazo zinanasibishwa na ugonjwa huu.
Asante.
Mtazamaji, iwapo una swali lolote ama una chochote ungependa kipate ufafanuzi, tumia nambari zetu za arafa ambazo ni 22422. Kisha baadaye pia tutafungua laini zetu za simu. Iwapo unataka kusema nasi moja kwa moja, utatumia nambari hizo za simu kupiga simu kuweza kuwasilisha swali lako. Tunapumzika kidogo, sende bali, hivi punde tunarejea na mada yetu.